Umetokea baada ya wananchi kusimamisha kufika kwenye mataa pale, watu wakatusimamisha. Kusimamishwa pale ndio kukuta moto umetokea hapo upande wa juu hapo. Baada ya moto kutokea, wananchi wakatusaidia kuzima.
Na mzigo ulikuwa unaubeba kutoka wapi kuelekea wapi?
Nimepakia Mawenga Jangwani naenda Moshi.
Naenda Moshi.
Ndio.
Na wewe binafsi kabla ya hapo ulijua umebeba vitu vya aina gani ambavyo vinaweza kuepusha mlipuko? Ulijua vitu gani?
Mimi nimebeba bajaji na hizo vyuma.
Okay.
Hizo pipe hizo.
Na godoro vipi? Godoro, vitanda
Na godoro yani na vyombo vya ndani. Kwa jumla tunavihesabia ni vyombo vya ndani.
ndani. Okay. Na wewe ulichukua hatua gani wakati uliposimamishwa? Ulichukua hatua gani?
Kwa hatua kuzima, kwa fire extinguisher kawa ndogo. Dereva mwingine wa ile daladala akatupa tena fire extinguisher yake tukatumia.
Alikuwa ni afande usalama barabarani ni traffic.
Ile traffic.
Tukio linafanyika mimi nilikuwepo
Sawa.
Alitupa fire extinguisher ikatusaidia.
mwanzo wa mwaka.
Kwa afande alitupa usalama barabarani.
Mpaka sasa nini kimeharibika zaidi?
Hapa siwezi piga tathmini mpaka wenye mali waje ndio tujue.
Na wenye mali wako wapi?
Mmoja wapo mwenye bajaji imetoa kadi yake hapo, anapigiwa simu na vyombo vya ndani atakuja na mwenye hizo pipe atakuja.
Pole sana. Jina lako rafiki?
Naitwa George Rafael Munuo.
Asante sana. Pole.
Bajaji ndio imezingua.
Chanzo ni nini kinyozi?
Bajaji hapo imezingua. Unavisafirisha bajaji pikipiki kwenye tenki ya bajaji au tenki ya pikipiki, toa mafuta yote, afu toa terminal, toa beti. Ila watu walishinda kuelewa.
Hakuna majeruhi yoyote yaliyotokea.
Bajaji ukipakia kwenye gari kitingisha tingishike terminal vijitingisha, naipiga shoti cheche. Ndio chanzo.